Sebastian alilala usiku mzima kwenye kituo cha polisi bila kuelewa ni kwa nini amekamatwa. Sofia hakulala usiku mzima akiwaza matatizo aliyosababisha. Sofia alimuwaza Sebastian kituoni kwa polisi na kulia kwa uchungu. Saa 12 asubuhi, Sofia alipika chai na kununua chapati kwa fedha zake mwenyewe kisha kwenda nyumbani kwa Sebastian na kumchukulia nguo safi. Sofia aliziweka nguo katika mfuko kisha kwenda nazo kwenye kituo cha polisi. Sofia alimuona Sebastian ndani ya chumba cha sero akiwa na huzuni sana. Sofia aliwaambia polisi kwamba amemletea chai na polisi walimpa dakika 10 kuzungumza naye. Polisi mmoja alichukua mfuko aliokuwa ameubeba kisha kufungua sero na kumkabidhi Sebastian. Sofia hakuruhusiwa kuingia kwenye sero, aliruhusiwa kuzungumza naye kupitia lango la chuma pekee. Seba, ninaomba unisamehe kwa haya yote. Nitawaambia ukweli na nitahakikisha kuwa unatoka. Sofia alisema machozi yakijaa machoni mwake. Kwa nini baba yako amefanyia hivi? Ulimwambia nini? Sebastian aliuliza kwa kuchanganyikiwa. Mdogo wangu aliniona nikikubusu halafu akawaambia wazazi wangu. Najua ni makosa yangu yote na ninakuomba unisamehe. Ninaahidi ukishatoka humu, nitakaa mbali na wewe. Sofia alisema kisha kujifuta machozi yake. Sebastian hakusema neno na taratibu alifungua chupa ya chain na kujimiminia kwenye kikombe cha chupa hiyo. Taratibu Sebastian alianza kula kupata kifungua kinywa. Sofia alijihisi vibaya sana kumwona Sebastian ndani ya sero na kuinama chini kwa aibu. Nifanye nini ili niweze kukusaidia Seba? Sofia aliuliza akimwangalia Sebastian kwa uchungu. Mpigie simu mama yangu na umwambie kila kitu kilichotokea. Nambari yake ya simu ni... Sebastian alitaja nambari ya mama yake na Sofia alihifadhi kwenye simu yake. Nitampigia simu mara moja nikishaondoka hapa. Sofia alisema kisha kurudisha simu yake mfukoni mwa suruali ya jeans aliyokuwa amevaa. Muda umeisha binti. Mmoja wa polisi alisema kwa msisitizo. Nitarudi baadaye ili kukuletea chakula cha mchana. Sofia alisema na kuanza kuondoka. Sebastian hakujibu chochote na kuendelea kula chakula chake. Sofia aliomba kuonana na kiongozi wa kituo hicho. Sofia alikwenda kwenye ofisi ya polisi mkuu akitarajia kumshawishi kuruhusu Sebastian. Shikamoo afande. Mimi niko hapa kutoa ushahidi. Sofia alimwambia polisi mkuu. Karibu, pata kiti. Polisi alisema na Sofia aliketi kwa adabu. Sebastian Elliot hana hatia mheshimiwa. Hajawahi kunigusa hata mara moja. Sofia alielezea kwa uchungu. Baba yako alisema umeonekana mkibusiana. Polisi mkuu alisema akimtizama Sofia. Mimi ndo niliyembusu, hakunibusu yeye. Mimi ndo nilitaka kuwa naye lakini alikataa kabisa. Sofia alijaribu kumshawishi polisi mkuu. Najua unafikiri atakuwa pamoja nawe milele ndiyo sababu unamtetea uongo. Lakini watu kama yeye watakutumia tu na kukufanya ufeli masomo yako. Yeye hata kuoa. Sema tu kweli ili haki iweze kuchukua mkondo wake. Polisi mkuu alimwelezea Sofia kwa ukali. Huo ndio ukweli, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hajawahi kufanya kitu chochote na mimi. Sofia alisisitiza kwa uchungu. Sawa, ikiwa unayosema ni kweli, itabidi ufanyiwe vipimo vya DNA ili tuwe na uhakika kabisa. Polisi mkuu alisema kwa kifupi. Vipimo vya DNA vitathibitisha nini? Sofia aliuliza kwa kutoelewa. Utapimwa kwenye uke wako. Na ikiwa umelala naye wakati wowote ndani ya mwaka mmoja, tutapata DNA yake ndani yako. Tusipopata chochote ndani yako, basi tutathibitisha unachosema ni kweli. Polisi mkuu alielezea na Sofia alitabasamu kwa kupata matumaini. Hapo sawa. Nifanyeni hivyo vipimo basi. Niko tayari. Sofia alisema kwa furaha.
Wewe una umri gani? Polisi mkuu aliuliza akimtizama Sofia. Nina miaka 17. Sofia alijibu kwa haraka. Kwa kuwa uko chini ya miaka 18, kipimo kama hichi kinahitaji idhini kutoka kwa mzazi wako. Mmoja wa wazazi wako atatakiwa asaini fomu ili kuruhusu upimwe. Polisi mkuu alielezea kwa makini. Nitakwenda kuzungumza na baba yangu. Najua atakubali. Nitarudi baadaye nikiwa naye. Sofia alisema kwa furaha kisha akaondoka kituo hapo kwa haraka. Sofia alirudi nyumbani na kumkuta mama yake nje. Sofia alimuelezea mama yake kila kitu. Mama Sofia alisema anapaswa kumwambia baba yake kuwa yeye ndiye anayepaswa kusaini. Sofia alikimbilia ndani na kumkuta baba yake ndani akinywa chai kabla ya kwenda kazini. Baba, kuna njia ya kuthibitisha kwamba Sebastian hana hatia, Sofia alisema akitabasamu. Mr. Alex alimtizama mwanaye kwa muda kisha kujimiminia chai. Ipi hiyo? Mr. Alex aliuliza kwa dharau. Polisi watanipeleka hospitali na kunifanyia vipimo ili kuona kama kuna DNA ya Sebastian ndani yangu. Na kama hawatapata chochote watamwachilia. Sofia alimuelezea baba yake. Hiyo haifanyiki kirahisi kama unavyofikiri. Tutahitaji kufungua kesi na itabidi tuende mahakamani kusikiliza kesi kabla ya kufanya chochote. Mr. Alex alielezea kwa makini. Basi tufanye hivyo haraka. Hebu tuende kwenye kituo cha polisi usaini fomu ili kuniruhusu kupimwa. Sofia alisema kwa shauku. Unajua jinsi watakavyokupima? Wataweka vitu vya chuma ndani yako na pamba ili kupata sampuli. Siwezi kuwaruhusu wakufanyie hivyo. Mr. Alex alisema kwa hasira. Baba, usipofanya hivyo watamweka Sebastian jela kwa miaka mingi. Tafadhali, niko tayari kupimwa. Sofia alimuomba baba yake. Hapana. Sitasaini fomu yoyote na wala mama yako hata saini. Hata kama hajakufanya kitu chochote, lazima alikuwa ameshajipanga. Anastahili kwenda jela. Mr. Alex alisema kwa hasira, wewe ni mtu wa sheria, hakimu mkubwa. Unawezaje kuruhusu mtu asiye na hatia kwenda jela? Sofia aliuliza machozi yakitirika mashavuni mwake. Nimesema hapana. Tena umeshachelewa kwenda shule, nenda kajiandae. Sitaki kusikia neno lolote kuhusu hili tena. Unasikia? Nenda shuleni sasa hivi. Mr. Alex alimgombeza Sofia kwa ukali. Sofia alienda chumbani kwake akilia bila kujua nini cha kufanya.